Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutupa afya na kutujalia katika kipindi hiki ambacho taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Tuzidi kuomba amani, tuzidi kuwaombea Watanzania ili Mwenyezi Mungu atufikishe salama tarehe 28 siku ya Jumatano, kila Mtanzania aende akatumie fursa yake ya kidemokrasia, na ndiyo fursa muhimu sana. Ndugu zangu, leo nimepata bahati ya kuzungumza na nyinyi na kuweza kuweka ufafanuzi na kujibu mambo mawili matatu. Kwanza, siku ya jana tumeona katika mitandao ya kijamii mmoja kati ya mashekhe maarufu ambaye ni Sheikh Muhammad Idi Abu Idi. Mimi huyu ni mjomba wangu kabisa na ni ndugu yangu wa karibu sana. Nimeona katika clip yake akitumia fursa ya kumzungumzia shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Fadhilatu Shekhe Alhadi Musa Salum. Lakini kabla ya klipu hiyo niliona kuna kama waraka ambao nimeuona na watu wengi wamenisambazia na umeenea. Huu waraka Sheikh Mohamed Idi akizungumzia, salamu alaikum, mko salama wote, nawatakia kheri. Kwa mujibu wa mwisho waraka huu umemzungumzia na yeye ndio kama mtoaji, kama ataukana tutajua hapo baadaye, lakini akazungumzia baadhi ya makosa ya shekhe wa mkoa na akazungumza makosa ya wahadhiri. Mimi nitazungumzia baadaye katika makosa yake alipomzungumzia Sheikh Alhadi, na nitamjibu kawaida, sitomjibu katika ufasaha sana wa kielimu. Mimi nitamjibu kawaida kibinadamu, kama shekhe ambaye amesoma dini, anajua usuli ya kuwa mtu na hekima na busara, na haswa katika kipindi hiki. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu swala la Mohamed Idi, maanake tunazungumza kitu gani? Tunazungumza kwamba Shekhe Mohamed Idi aache kumtukana shekhe wa mkoa, kwa sababu pale Shekhe Alhadi alipokuwa anazungumzia wajumbe alikuwa akinikaribisha mimi katika mkutano wa waziri mkuu na mufti alikuwepo. Hivi tuzungumze, Sheikh Alhadi atakuwa na ujinga wa kiasi gani jamani, aseme kwamba Mungu amepumzika? Alisema redio mbao. Kila mmoja tukitamka redio mbao tunajua ni maneno ya propaganda za mitaani, na alizungumza maneno yale akiwa ananikaribisha mimi, kwa sababu vyombo vya habari vingi vikiwa vimenitaja na kunizungumzia, na wala hakukusudia pale kufanya kufuru. Kwa hivyo Sheikh Mohamed Idi, nachozungumza tu hapa, kinachoonekana ni wivu wa kimaendeleo na wivu wa kiutawala, kwa sababu kwanza anahoji Sheikh Alhadi amechaguliwa na nani? Hivi kweli jamani, Sheikh Alhadi ana zaidi ya miaka 10 katika ushehe wake wa mkoa, leo uje utamke kwamba Sheikh Alhadi kachaguliwa na nani? Kia alishawahi kumsema Sheikh Walidi, alishawahi kumsema Sheikh Kilemile, ameshawahi kumsema Sheikh Kishki, na sasa amemsema Sheikh Alhadi. Sheikh Alhadi, unapomsema Sheikh Alhadi umeisema BAKWATA, unapomsema Sheikh Alhadi umemsema Mufti, unapomsema Sheikh Alhadi umewasema mashekhe wa baraza la ulama, kwa sababu unapomfitinisha Mufti kwamba muangalie Sheikh Alhadi au aliangalie hili, unakosea, haswa kipindi hiki kunapokuwa na jambo linalohusu mashekhe wenzie, wafate, nenda kakabiliane nao, ongea nao. Kwa hivyo nakusihi mjomba wangu Sheikh Mohamed Idi, nenda kakutane na Sheikh Alhadi uyamalize. Usithubutu na kuomba mjomba wangu, shekhe wangu, kuwasema mashekhe wenzio katika mitandao. Haya mambo yanaenea na sio sifa. Alhadi ni taifa lingine. Alhadi kawekwa na BAKWATA. Alhadi kachaguliwa kihalali. Mimi najua enzi ya Shekhe Gologosi uchaguzi umefanyika Kibaha, amechaguliwa kihalali. Ukiuliza maana yake BAKWATA wana katiba yao. Alafu mbona BAKWATA kuna mashekhe wengi tunawajua, kwa nini wasitamke pale? Kwa nini uende ukatamke wewe pembeni? Ukitamka pembeni watu watakuona kama vile una wivu au una chuki binafsi za kuutaka ushekhe wa mkoa, watakutafsiri tofauti hapa duniani. Nenda kakae na ndugu yako, swaiba wako, rafiki yako, kama ulivyosema, miamalize, muongee, mpatane, mfurahi. Uislamu ndio unastaka hivyo. Muislamu ni yule ambaye anamsalimisha Muislamu mwenzie kwa mdomo wake. Nenda kama amekosea mwambie, kama amepatia mpongeze. Acheni fitna shekhe, acha fitna, kaa na mwenzio, mjomba wangu, Acheni fitna mashekhe, mkiendelea mkianza kutolea na aibu tutakimbia hapa, mkianza kutolea na aibu muona bana, tutakimbia. Acha kumtolea Muislamu mwenzio aibu yake, kwa sababu mufti kwani hamuoni shehe? Mbona mufti anamuona vizuri? Mufti mwenyewe wewe ulitakiwa umfate, sio umwambie mufti kwenye vyombo vya habari. Hapo peke yake umemkosea mufti. Una uwezo wa kumfata mufti, ni ndugu yako, shekhe wa Tanga, wote wa pamoja, sisi wote wa Tanga tunajua. Kwa nini usimfate nyumbani mpaka umwambie kwenye vyombo vya habari, mufti, hebu tunakushauri fanya hili? Haya, asipofanya mufti maana yake wewe utafanyeje? Utafanyeje? Ndugu zangu mashekhe, Alhadi Musa Salum shekhe wetu amefanya kazi kubwa sana ya kuunganisha Waislamu. Leo mashekhe wanapata thamani kwa kuitwa sehemu mbalimbali. Sheikh Alhadi kwa sababu ameyasimamia mambo mengi, amewatetea watu wengi, anafanya mambo makubwa sana. Yoyote yule atakayemsema vibaya, sisi wahadhiri tutapambana naye. Nimemaliza mimi, ujumbe wangu ni huo. Mashekhe kaeni pamoja, acheni ikhtilafu kuzisema kwenye vyombo vya habari, kaeni pamoja. Kwa nini uende ukakurupuke huko kwenye mitandao? Mtafute, kaa naye, ikiwezekana fanya naye munakasha, mjadala wa pamoja. Wekeni vitabu yenu wepo yote yote, ijazeni hapo, tujue nani kashindwa nani kashinda. Inshallah Mwenyezi Mungu atupitishe salama katika uchaguzi mkuu, rais pamoja na wabunge. Alhamdulillahi rabbil alamin.